Ikiwa utafanikiwa kama mwanaume ni lazima uwe mjenzi. Kama utahitaji kufanikiwa kama mwanaume ni lazima uwe mjenzi. Ameongea hapa Askofu Lubala, ameongea Gonza, ameongea Harris na Joyce. Kama utafanikiwa kama mwanaume lazima uwe mjenzi, na ujenzi wako, cha kwanza utakachopaswa kujenga ni jina lako. Ni lazima kwa makusudi kabisa uweke mikakati ya kujenga jina lako. Kuna wimbo unasema kwamba your name will open doors. Si ndio eh? Tunapenda sana jina lako liweze kufungua milango, sio kwa maombi, sio kwa sala, sio kwa kusoma tu neno, ni kwa kile kitu utaamua kufanya. Utajenga jina lako kwa nguvu zako zote, kwamba utaamua kujenga jina lako. Unajengaje jina lako? Namba moja, lazima uamue kuwa na integrity. Integrity sio uaminifu tu. Integrity ni kwamba kile unachoamini, kile unachokisema na kile unachokitenda kinakuwa ni kitu hiki kimoja. Naposema jenga jina lako, wengine wanadhani nasema wanasiasa wana kitu wanaita reputation. I'm not talking about reputation. Naongelea kutengeneza jina lako, kwamba ukiingia mahali jina lako likitamkwa, milango inafunguka. Unajua nikifika pale nyumbani, kuna wanaume hapa, the only door that your name opens ni mlango wa nyumbani kwako tu. Basi. Hakuna mahali mtu ataenda akatumia jina lako mlango ukafunguka. Hello. Na wengine kama umeoa zaidi ya miaka 5, jina lako likitamkwa, moyo wa mke wako badala kufunguka unafunga. Rivers of living waters kule chini haziflow. Likitamkwa jina lako tu maji yote yanakatika. Hello. Kama hujaoa pole. Jenga jina lako. Unajua kwa nini unajenga jina lako? Kwa sababu jina lako ndio linabeba wewe. Ifikie mahali watoto wako wakitamka jina lao, kule Upareni wanapenda kusema umwanani, wewe ni mtoto wa nani, ili wajue wanakuweka wapi, kama utaka kule nje ama utaingizwa huku ndani. Wengi wetu tunapata shida mtaani kwa sababu babako hakujenga jina, ana jina, alafu na wewe unatembea tembea tu, upo upo tu. Harris hapa amesema ametumia jina lake, mtoto akapata nini? Shule. Amejenga jina lake. Basta Lubala leo tukimwambia badili jina atapigana, kwa sababu imemgharimu mpaka kufikia leo. Kuna mahali ukitaja jina la Lubala mlango unafunguka. Kuna mahali ukitaja jina la Harris mlango unafunguka. Mwanaume ulioko hapa, kama unataka nafasi yako kwenye familia, anza kwanza kwa kujenga jina lako. Jenga jina lako. Cha pili ni kwamba baada ya kujenga jina lako tunaingia jenga familia. Unajua it's amazing kwamba wakati Harris anaongea hapa nikacheka alipozungumza kwa ugumu wa kuishi na mwanamke. It's not easy. Kama nilivyosema, Biblia inazungumza kwenye 1 Peter 3:7 kwamba they are weaker vessels, but they are not weaker, they are fragile vessel. Kwa sababu wao wanaishi kwa hisia, wanafikiria na hisia, wana respond kwa hisia. Sisi tunatumia logic. Mkata fensi amezingua na mtimua, anasema lakini timu ana watoto. Sasa watoto wake si ni wake, kwani wangu? Si watoto wake? Hebu mpe tena nafasi. Yaani anafikiria na hisia. Ngumu sana kuishi, lakini lipa gharama ujenge familia. Kama hutajenga familia kwa maana ya mke na watoto, jenga familia kama Kristo. Kristo alijenga familia ya watu 12 disciples. That was his family. Kwa nini? Kwa sababu kutoka wewe unapoondoka, legacy yako lazima ipite kwenye familia. Itakuwa ni familia ya mke na watoto, ama familia utakayojenga kwenye imani ama kwenye kitu unachokifanya wewe. Ukimaliza hapo sasa ndo tunakuja na kuzungumza Harris kwamba sasa unajenga service, kitu ambacho unakifanya wewe. Mwanaume ni lazima ujenge. Usipojenga huna kitu. Jenga jina lako, jenga familia, sasa jenga kitu unachokifanya kwenye familia. Harris hapa tunamwona leo wakati anajitafuta, Moses anapenda kuzungumza sana kujitafuta. Huyu alikuwa anauza furniture Harris.
Harris the furniture seller. Alifikiria kwamba atafanana na Yesu kwa sababu Yesu alikuwa seremala. Kwa hiyo katika kujitafuta akataka naye awe seremala. Alikuwa anauza furniture Keko. Kipindi fulani tukajaribu jaribu kutafuta kuzipeleka Marekani tukabounce. Lakini alikuwa muuza furniture. Lakini iko siku akasema hapana, my life will not be about furniture. Ngoja niingie kuwa mvuvi wa watu. Pastor Deo anazungumza hapa, tunamuita mchungaji, ni kaka yetu, nampenda sana. Lakini alikuwa mhasibu, na kabla wasibu alikuwa DJ. Yo, this is DJ, DJ. DJ, DJ au DJL. Alikuwa DJ, lakini kafikia mahali akaamua, sitajenga maisha yangu kama DJ. Sitajenga maisha yangu kama accountant. Nitajenga maisha yangu kama mtumishi wa Mungu. Akaingia shuleni, akasoma degree ya kwanza, akasoma degree ya pili, akasoma degree ya tatu, akaendelea kumtumikia Mungu. Na amejenga kitu kikubwa sana sasa hivi, mimi naona ni platform kubwa sana inaitwa Word Alive. Ukitafuta makanisa yenye ubora Dar es Salaam ama Tanzania, katika top 5 Word Alive ipo. Ukitafuta worship team Dar es Salaam, Doxas, katika top 5 Doxas ipo. Unafikiri inakuja kwa sala tu na maombi na kuna nini na kutafuta? No, no, no. Ni deliberate action to pay the price to build something. Unalipa gharama kujenga kitu. Unajenga nini? Kutana na Amon miaka karibu 10 sasa iliyopita. Leo hii Amon ameamua kujenga kiwanda cha maji. Yuko wapi Amon? Amon yeye ni meneja wa kiwanda cha maji. Amejenga jina lake kama MC, yuko anapambana kujenga familia yake. Amepata katoto juzi. Anapambana kujenga familia yake, lakini at the same time anapambana kujenga career yake, profession yake as meneja wa kiwanda cha maji. Mwingine hapa kijana wangu MC mtumishi, anapambana kujenga career yake kama MC. Ana mchumba sijui anyway tusiende huko. Anapambana kujenga hiyo, lakini pia anapambana kujenga ndoa, kujenga familia. Anatafuta. Mwanaume lazima ujenge kitu. Na anapozungumza kujenga, sio unafikiria sasa nijenge nyumba. Nyumba is nothing. Kwa naongea na Martin siku moja akasema, hivi unajua miaka 100 kutoka sasa watu wataishi ile nyumba unayoishi leo ambao hata hawakujui kwamba wewe ulikuwepo. Don't even know. Miaka 2000 iliyopita aliishi mjamaa mmoja Middle East. Wakati anazaliwa Mungu akatamka akasema mtamuita jina lake Emmanuel. Na akalelewa kama Emmanuel. Akafahamika kama Emmanuel. Lakini kwa vile alivyojenga jina lake na kwa jinsi alivyohudumia watu, watu wakampa jina lingine akaitwa Yeshua. Sio Jesus. Hii Jesus imekuja baadaye, hilo limeongezewa na wazungu. He was called Yeshua. Maana yake nini? Mkombozi. Walimwona vile ambavyo anakomboa watu na dhambi zao, kwenye mateso yao, waliofiwa alifufua watu, wakamwita ni mkombozi. 2000 years later, kwa jina la Yesu milango inafanya nini? Inafunguka. Mwanaume jenga, build something. Hello? Jenga kitu. Kama utasahau kila kitu tulichoongea hata hapa, kumbuka kwamba kama mwanaume ni lazima nijenge kitu fulani. Mungu atusaidie sana.